Tumeona pale rais wetu ameamua na amethibitisha vile tulikuwa tunasema. Hii BBI haikuwa mambo ya Wakenya, ilikuwa ni mambo ya yeye na Raila kupanga mambo ya 2022. Si imejitokeza? Ile viti tano alikuwa anataka kuunda, ndio moja ipatiwe Raila, ingine ipatiwe Kalonzo, ingine Musalia, ingine Wetangula na ingine mtoto ya Moi. Na imeonekana. Sasa tunasema sisi tunamheshimu rais na tusimuweke lawama, hakuna makosa amefanya. Kama amekaa chini ameamua yule Raila Odinga aliumiza yeye siku hii yote ndio anafaa, ni haki yake. Kama ameona wale watu bado pigia yeye kura kutoka tu ndio wanafaa, ni haki yake. Kama ameangalia kabisa hii Kenya, ameona ile mtu alituambia ndio shida ya Kenya, saa hii ndio anafaa kuongoza, pia ni haki yake na lazima tuheshimu. Lakini pia tunataka kumuomba kwa heshima rais wetu, vile tumeheshimu haki yako ya kuunga Raila mkono, na wewe uheshimu haki yetu ya kuunga William Ruto mkono. Na sisi tukukuheshimu, wewe usukume Raila, na wewe utuheshimu tusukume Ruto, si tunaheshimiana? Kwa sababu wewe ni Mkenya na wewe ni binadamu, na lazima tuheshimu uamuzi wako. Pia sisi ni Wakenya na ni binadamu, na wewe rais uheshimu uamuzi wetu. Hapana sukuma sisi, hapana tumia sisi kinoti, hapana tuma polisi kupiga sisi na tear gas, hapana tumia sisi KRA. Wewe sukuma Raila na tunakutakia mema, lakini uko na kibarua ya kufanya. Kusukuma hii Raila hapa kwetu, hii ni kuuza nguruwe Saudi Arabia. Lakini rais, kama wewe kwa ujasiri yako na system umefanya darubini kabisa na umetosheka ya kwamba unaweza uza hii Raila kwetu, tunakutakia mema. Na hatuwezi toa wewe makosa kwa sababu wewe ni mtu mzima, wewe ni above 18, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, wewe umepima, umeona utauza yeye, wewe endelea. Sisi tumeongea na watu wetu, tumeona mtu ya kuhusika pale kwetu ni huyu William Ruto. So wewe sukuma gari yako, sisi tusukume yetu, tukutane kwa si ni kwa debe. Simebaki siku 360. Kwa hivyo sisi rais, ukitufanyia hivyo, tutakupenda, tutakusifu milele. Utupatie nafasi tusukume wetu na wewe usukume yule jamaa, alafu tukutane